Aliyekuwa gavana wa kaunti ya Bungoma Wycliffe Wangamati amekosoa ubomozi unaolenga jumba la kibiashara la babake katika eneo la Kanduyi, kaunti ya Bungoma.
My record in Bungoma is very clear. My record in Bungoma, everybody knows. Yes. People know that this stadium was started by one Wycliffe Wafula Wangamati. I cannot be the person against such development. This dual carriage that are talking about yenye wanaweka mataa ilianzisha na Wycliffe Wafula Wangamati. Hospitali yenye iko hapa ilianzishwa na Wycliffe Wafula Wangamati. Even the worst of all, the market ya Chepkube yenye alitaka kwenda kuanzisha ilianzisha na Wycliffe Wafula Wangamati. Wherever you can run around and say so many things, but one thing that you can never succeed is removing the name of Wangamati from the people of Bungoma County.
Kwa upande wake, babake Wangamati amesema kwamba alikuwa na kibali cha umiliki wa jumba hilo wa miaka 99 na kubomolewa kwa jumba hilo kimemwathiri pakubwa.
When they advertised to, we made an application, wakanipa letter of allotment, niko na letter of allotment, niko nenda, na plans, niko na lease 99 years. Sasa kitu gani ingine?
You have paid rates and rents.
I've been paying rates and rents every year.
The government approved the plans.
The government approved the plans and there I am. After all, this is our account and please, let's find out that we want also leaders, our own leaders, give us up, come and sit with us. If there is anything wrong, we discuss and agree with you people all.
Kwa sasa wakazi wa eneo la Kanduyi sasa wameitaka usalama uimarishwe wakati ubomozi huo unaendelea, kwani inahatarisha maisha ya wakazi hao.
Hii nyumba hawajaangusha ikaanguka yote. Na saa hii unaona vijana wako hapo ndani kwa hii nyumba, na hii nyumba saa hii ni skeleton. Iko wakati yote inaangukia watu. Sasa sisi kama wananchi wa Kanduyi na wananchi wa Bungoma tungeomba tu ya kwamba maaskari wenye walikuwa hapa usiku wa manane wakuwa hapa saa hii kulinda hii maisha ya hao wananchi.
Maafisa wetu wenye walikuwa hapa usiku, tumekuwa na maofisa zaidi ya 100 hapa usiku wakibomoa hizi manyumba, warudi waweke usalama hapa ili tusipate ile hasara yenye tulipata pale chini, watu wetu kuvunjika miguu.
Hii watu wenye wamebomolewa ni wengi, sio Wangamati peke yake. Wangamati amekula rent ya hapa miaka yote hapa, si wananchi tulikuwa tunafaidika nini? Sisi wananchi tulikuwa tunafaidika nini na rent alikuwa anapata hapa? Anakuja anapiga kelele hapa ati serikali mcompensate, mcompensate nini? Hawa watu wote wamebomolewa, nini anaona tu stadium ndio inaendelea. Na hii stadium kuendelea lazima watu wengine wangeumia, na wanaumia kwa shamba yao ya serikali.
Ukienda kama Kakamega County, unaona Oparanya maneno ambaye amefanya, watu wameset maisha yao iko mzuri. Sasa hii maneno ambayo inatendeka Kanduyi ni ile tu pia wanataka pia sisi tusetiwe, tukae tukiwa na amani.
Nikiripotia TV Magharibi, mimi naitwa Betty Lilmet.